Ukiachana na hiyo story bara, kwenye big story nyingine kutoka pande za Bongo kubwa kuliko inamhusisha Pili Kitimtim. Yeah, ni moja ya wachekeshaji pia wazuri sana wa kike kutoka nchini Tanzania, tunafahamu kuhusiana na yeye, right? Nain amesema kwamba kama mtu ana kipaji, kwa nini aende akaroge? Kwa nini aende akatembee na madirector, maproducer ili aweze kufanikiwa? No man, kama una kipaji ni una kipaji tu, na inabidi ustick into that issue ili uweze kufika mbali and mbali and far. Yo, amepiga maelezo zaidi na E-News ya EastAfricaTV. Pili.
When we come to reality, kama una kipaji, huna haja ya kutembea sijui na director wala sijui kuloga. Ukisimamia hapo hapo unatoboa. Kwa hiyo sio wote ambao wamefanya hivyo vitu. Kuna watu ambao hawajapitia kwenye hiyo mikono na wamekaza na wametoboa na wameonyesha different kwenye mambo ya sanaa. Kwa hiyo na mimi ni one of them and I'm so proudly of myself.
Sasa umehaswa wapi mzee?
Kwa nini kihaswa lazima nitembee na madirector? Mimi naamini na kipaji. Na nilikuwa sijui kama nina kipaji. Ila marehemu Majuto, Mungu amlaze mahali pema, aliniambia una kipaji, unaweza. Ila ukilegea tu utakuwa tu mtu wa kawaida. Na ukijilegeza legeza kwa wanaume, sisi wanaume hatunaga huruma. Tutapita na wewe utaishia na uzuri wako. Kwa hiyo kazi. So I was like, huyu ni mtu mzima, ameniambia mimi na kazi. Mimi huwa napenda sana kusikiliza watu. Nachambua kile ambacho ni kizuri, mimi naweza nikakifanyia kazi. Kwa hiyo tokea ameniambia hivyo nikasema huyu ni legend, amekaa muda mrefu. Atakuwa ameona kitu. Kwa hiyo hapo hapo nikakaza.
Na wewe kweli unajua wewe ni mzuri?
Siwezi kusema mimi ni mbaya, I'm blessed, ni mzuri. Mwanamke jiamini.
Mchaga wa kwanza mzuri Bongo.
Wako Wachaga wengine, labda mimi ndo nimeonekana maana niko busy. Lakini najiamini, I'm beautiful na naamini hakuna mtu mbaya. Hakuna mtu mbaya, ni the way unavyojiweka. Ukijichukulia wewe ni mbaya, hata watu wengine watakuona wewe ni mbaya. Ukijichukulia wewe ni wa kawaida, hata watu wengine watakuona huyu demu wa kawaida. Lakini hata kama una hapa una kovu, lakini ukiwa like I'm beautiful, kila mtu ataona. If you appreciate yourself kwamba you are beautiful, sisi wakina nani? So kila mtu ni mzuri. Sema tu kitu wanachokosa wasichana ni ile confidence. Niwe ni mnene, niwe ni mfupi, niwe ni mweusi, na confidence, I'm beautiful. Nyie kama hamuoni mtajua wenyewe.
Huo urembo wako haujahusika chochote kwenye sanaa au kwenye umaarufu ambao unao sasa hivi?
Sidhani, kwa sababu tukisema tunaangalia urembo, kuna watu wengine ambao tumewaona kwenye Hollywood wasingekuwa hapo walipo.
Hollywood hawatumii sana urembo. Kibongo bongo imezoeleka, unaangaliwa shape, urembo ndo upewe nafasi. Wewe vimehusika?
Mimi haijahusika, useme kwenye shape. Mimi ukiniangalia sina hata umbo, na miguu kama miti ya genge. Shape yangu unavyoona kama ubao wa shule. Sasa kama ingekuwa ni urembo, mimi ningetoboa.
Inakusaidia sura.
Sura ipi unavyoiona? Sura gani ambayo unasema kwamba yani sura ya Gladness ndio imemfanya kutoboa kwenye game la sanaa? Serious.
Asi yako karangi.
Karangi kapi? Virangi hivi vipo. Wasichana wangapi wana rangi? Ingia vioni, kuna mademu wakali, kuna wasichana warembo. Kwa hiyo sanaa sio, it's not about urembo. I think ilikuwa zamani kwamba kwenye sanaa lazima uwe dem fulani hivi mkali, mrefu, mweupe. Ndio maana nahisi wauza mikorogo kuna kipindi wa Kongo hapa walipataga sana soko, kwa sababu ilikuwepo ili uwe maarufu, ili uwe msichana mzuri, ili mwanaume akupende lazima uwe mweupe mkali. Labda zamani ndo ilikuwepo kwamba ukiwa mweupe mzuri karangi ndo utapata nafasi kwenye sehemu nyingi nyingi. Lakini tumebadilika. Hii ni 2021, 2020, watu wamebadilika, sio urembo, kipaji.
Na ndio maana na ndio unahisi labda kimewapoteza mastaa wengi wa kike Bongo kwa sababu tumeacha kuangalia vile vilivyokuwa vinaangaliwa mwanzo.
Pia Watanzania wameelimika. Unajua zamani pia kulikuwa hamna ile elimu, watu hawajajua. Lakini sasa hivi Watanzania wanajua, mpaka hata sisi maproducer ukiwa umeshoot kitu, Mtanzania anasema kadanganya. Lakini zamani walikuwa hawajui, tulikuwa sometimes wanadanganywa kweli mtu lakini sasa hivi wao wenyewe wameelimika. Unaweza kukutana kabisa na shabiki njiani anakwambia mnafanya vizuri, lakini sehemu fulani mlitudanganya kwa sababu 1 2 3. Kwa hiyo wao wenyewe wameelimika, yani wenyewe wanaelewa sio uzuri, kipaji huku huyu sasa. Ndio maana unaona sasa hivi kuna watu wafupi kama wakina Dora. Zamani sidhani kama walikuwa wanapewa nafasi. Lakini sasa hivi wanapewa nafasi kwenye sanaa na madirector, sababu wanaamini madirector wenyewe na maproducer kwamba it's not about beauty, it's about talent.
Ndio maana wakina Dora, wakina Tausi ni wadogo vile, lakini kipaji na wanakaza, na watu ambao ukiwataja ukiangalia kazi zao wanafanya vizuri.
Tunaweza tukasema mastaa wa kike wanaofanya vizuri kwa sasa hivi Bongo ndio wasanii wa kike wenye vipaji tulionao.
Rudia swali nikujibu vizuri.
Wale ambao kwa sasa wanafanya vizuri, wako kwenye rotation, wanatajwa, tunaweza tukasema ndio mastaa, yani wenye vipaji tulionao Bongo.
Hapana, nahisi wenye vipaji tuko wengi, lakini ni how unafanyia nini kipaji chako kwa wakati.
Wale ambao wamepita, yani walikuwepo afu kama sasa hivi hawasikiki na hawapo na hakuna sababu, nadhani wamepotezwa na nini?
Ni wao wenyewe, kwa sababu hata mimi mfano mzuri, mimi hapa sasa hivi nafanya vizuri, nikijibweteka, nisipojua what I want, what I want to go with this career, with this talent, nakufa.
Sio kwamba tumewachuja wale ambao sio muhimu kwa sababu muhimu wameshaingia kwenye game.
No, kuna watu ambao hawajachuja, wakina Mona Lisa, sijui wakina nani, namtaja yule kwa sababu anani inspire. Wako tokea enzi za Kaole, wiwa wiwa wako, lakini mpaka sasa hivi wametoboa. Kwa sababu gani? Wanajua kitu walichoko nacho, na anajua yeye ana mchango gani kwenye jamii, na yeye afanye nini. Yeye anaitwa kioo cha jamii. Je, kioo cha jamii nifanye nini to the jamii yenyewe? Kwa hiyo ambao wamepotea potea ni kwa sababu labda walikujaga na kaupepo kauzuri, au waliambiwaga una kipaji na director labda kafa, kwa hiyo naye akajiona siwezi, sijui umeelewa. Labda aliambiwaga, alipewaga nafasi, sijui umeelewa. Lakini ukiwa wewe una kipaji na uko sehemu ambayo ni sahihi na ulishapewa nafasi wa Tanzania wakakuona na ukafanya vizuri, ukipotea huo ni ujinga wako. Kwa sababu sanaa haijafa.
Kwa hiyo Pili wewe ukipotea tuamini kwamba na wewe ujinga.
Wangu. Nikipotea mimi ni ujinga wangu, kwa sababu siwezi nikailaumu serikali.
Sio kwamba watakuwa wamekuchoka Watanzania.
Watanichoka kwa sababu ya ujinga wangu. Kama msanii huwezi kuwa na creativity, utachokwa. Wewe mwenyewe kila siku ukiingia hapa unanioji maswali yale yale, una bwana, umeachika, umepigwa, nitakuchoka kwa sababu huna creativity.
Waliopotea creativity zimewaishia.
Let's say that. Kwa sababu ukiwa msanii ni nini? Ni mtu ambaye lazima uwe mbunifu. Ndio maana wanamuziki unamwona leo hii, leo kaja hivi, nyimbo leo kaigeuza hivi, leo kaishutia kule, sio kama hivi. Ni creativity, kuendelea kukuza kitu alichoko nacho, kipaji alichoko nacho. So I think na sisi wasanii wa movie we should do the same. Lazima na sisi tufanye the same. Sawa, tunaonekana, tunafanya kazi, tuwe tuna creativity. Sio creativity ya kazi. Hata wewe shoga yangu unajiongeza tu kama msanii tu, unajiongeza. Inatosha. Mtu akiona huyu ndo msanii wetu wa Bongo, huyu msanii wetu.
Yaani hapo umejiongezaje sasa?
Wameelewa.